Mara baada ya kufa ni hukumu. Wewe endelea kufarijiwa ili ujae kanisani, kanisa liwe na watu wengi, watu wakifa wanaombewaga waende mbinguni. Ukinionyesha mstari mmoja na ichana Biblia sasa hivi. Roho ikishaondoka kwenye mwili ni mali ya Mungu, na Mungu amefunga mstari, hakuna anayeuvuka. Tuendeshe ibada maalum ili tumuombee apumzike. Kwa nini? Na sasa hivi mpaka kanisa limeingiliwa, limechafuka. Rest in peace, hiyo ni kazi ya Mungu. Anayesema rest in peace ni Mungu, au rest in judgment ni Mungu. Hakuna kitu kinachoitwa R.I.P kwa mtu anayeishi Biblia. Kwenye hii Biblia ukinionyesha na ichana sasa hivi, natafuta dini ya kwenda kusali. Nimeisoma hii mara 23, Mwanzo mpaka Ufunuo, Mwanzo mpaka Ufunuo, mara 23. Acha huu usanii wa kujipendekeza kwa watu na kutaka kuonekana, unajua ili uonekane vizuri, pumzika kwa amani, Mungu akulaze mahali pema peponi. Hiyo ni kazi ya Mungu. Kulala pema peponi au kulala pabaya, hiyo sio kazi yako. Akisha kufa, Ibrahimu mwenyewe ni baba wa imani, baba wa manabii wote, baba wa mitume wote, baba wa wafalme wote katika Israeli, na baba yetu katika imani. Alisema unachokiomba hakiwezekani. Wewe unawekewa usanii, unajua nikifa wataniombea niende mbinguni. Kwenye Biblia nani aliwahi kuombewa aliyekufa ili aende mbinguni? Hapa lazima nikupasue ili uishi maisha yako matakatifu leo ili uende mbinguni. Hawa wanaokudanganya wanakudanganya ili uishi hohehahe uende jehanamu. Mimi siwezi nikakuangalia unaenda jehanamu. Lazima nikuambie ishi leo maisha safi ili uingie mbinguni. Sina sala nitakayo kuombea itakayo kuhamisha wewe kutoka jehanamu kuingia mbinguni. Haipo. Upendi ili kanisa? Very good. Ibrahim kwenye mfano anautoa Yesu, hakuna mamlaka zinazozidi hapo katika mwili au katika roho. Ibrahimu na Yesu ni serikali iliyokamilika, baba wa imani wa wanadamu wote na mwokozi wa wanadamu wote. Amesema unalolitaka haliwezekani. Mtu wa huko hawezi kuja huku, wala aliyoko huku hawezi kuja kwenu. Akishakufa Mungu amefunga milango, haifunguki. Waendelea kudanganywa na hiyo dini yako. Tutakuombea tu R.I.P. Yaani Mungu anasoma Facebook, post ya Facebook, rest in peace. Status, Mungu anaingia kwenye status yako na kisimu chako kichafu hicho, rest in peace. Rest in, soma Biblia, acha upagani. Na sasa hivi mmeshachotwa wote, mmeshatekwa wote, mmetekwa na wapagani. Mtu akifa tu unakimbilia R.I.P, R.I.P, R.I.P. Wewe sala ya kumwombea marehemu umeanza, umefundishwa na nani kwenye Biblia? Hilo ni jeneza la dini, limetengenezwa kwa ajili ya kuwafanya watu wasiondoke kwenye dini na waendelee na uchafu wao. Ami, mbona Mungu ananitendea sana? Yaani maana yake ni kwamba amenielewa. Amenielewa kwamba mimi ni wa kwake na yeye ni wa, yaani wewe na Mungu mmeelewana kwamba usimpokee na baadaye utaingia wapi? Kwa sababu wenzako wataandika Facebook R.I. Kwa hiyo akikuandikia hivyo Mungu atasema huyu ana likes ngapi? R.I.P jumla likes 20. Mhamisheni huyo, wenzake wamemwandikia sana R.I.P. Mnaonaga mnachokifanya eh? Wamemwandikia R.I.P nyingi sana. Nimemwona mchungaji wake ameandika na yeye R.I.P. Kwa hiyo afanye nini? Mhamisheni. Mungu amesoma nini? Post ya Instagram, Facebook na Instagram. Anasema huyo nimeona askofu wake ameandika rest ni nini? Hiyo posti iheshimiwe. Mungu anawaambia malaika, hiyo posti iheshimiwe. Huyo mtu afanye nini? Au sio? Akweli mnalewa na mmelewa pombe. Yaani kama hivyo ndivyo mnavyoamini, mmefanya nini? Mmelewa vibaya sana. Yaani dini ikisha kukaa kichwani hivi, ikakupanda kichwani, inakuwa kama wazimu. Hiyo siku njooni kwenye shukrani na maombi ya kumwombea. Hiyo ndio siku kreti za bia, gari inakuja inapaki tandamu imejaa kreti. Hivi hamuoni kabisa nyinyi kwamba mna tatizo? Acha kujilisha upepo, acha kujidanganya, acha kujidanganya. Tutajidanganya mpaka lini? Tutajidanganya mpaka lini? Na kama nakupenda lazima nikuambie, kila mtu atafanya nini na atatoa hesabu zake. Wewe hesabu zako mchungaji wako ameshazimaliza, wewe ingia. Hesabu zako wewe, kanisa lako limekuombea, kwa hiyo hesabu zako zimefanya nini? Hesabu zako wewe tumesha balance, tumebalance mahesabu. CAG amekuona na makosa, lakini Mchungaji amesema umesamehewa. Huyo aingie, huyo hajaombewa apite, huyo hajaombewa arudi, huyo aliyeombewa afanye nini? Na kufungua tu akili kidogo. Huyo aliyeombewa afanye nini? Apite. Kila mtu atatoa hesabu. Huyo asiongee chochote, asitoe hesabu yoyote. Huyo mchungaji wake ashamaliza kila kitu, tushaelewana naye. Kwa hiyo huyo aingie. Alafu huyo ambaye hajaombewa, wewe ina maana ulikuwa huna ndugu, huyo arudi. Inapanda kichwani. Tusijidanganye ili tusije tukapotea. Jitahidi umalize salama ili uingie mbinguni. Tukifika mbinguni, kwenye korido za mbinguni, tukutane mbinguni. Sala ya marehemu haitakusaidia, ila ukimkiri Yesu leo na ukaishi na Yesu leo, utaingia mbinguni. Tumishi, niweke, nisaidie, nasafiri, tunaenda kwa ajili ya kuombea mama yetu ili Mungu amlaze mahali. Huo ni usanii na ni uongo na ni utapeli wa kiwango cha kimataifa ambao umedumu kwa miaka mingi na karne nyingi, ambao hauna andiko hata moja, na ulitengenezwa ili kuendelea kuwafanya watu wakae kaburini. Kwa sababu wewe ukikaa kwenye dini na watoto wako wakaa kwenye dini na watoto wako wakaa kwenye dini, inaendelea kuwafanya watu kwenye dini waendelee kuwa busy, si ndio? Eh? Wakati roho yako inapotea. Badala ya kukuambia ishi vizuri na Mungu, anakuambia ukifa tutafanya nini? Mimi siwezi nikakwambia ishi unavyotaka, kunywa pombe, fanya uzinzi, fanya uchafu wote unaotaka. Ukifa kuna maombi maalum na mafuta ya upako na maji nitakunyunyizia. Halafu Mungu ataangalia maji. Mungu anaangalia maji. Mungu anaangalia nini? Maji. Akupe maji, umenyunyiziwa maji, ukaombewa. Pole pole, Mungu naomba umpokee huyu. Yesu alikuja kufanya nini kama tukiwaombea watu? Yesu alikuja kufanya nini? Wewe unaokokea peli weje? Kama unaipenda nafsi yako, chukua hilo ili uishi maisha yatakayokusaidia kuingia mbinguni. Kama unataka kusubiri sala, hapa haipo. Utatafuta kanisa litakalo kufanya nini? Litakalo kuombea sala, ambalo lina upako kuliko Yesu. Maana Yesu alisema haiwezekani. Kanisa lenye upako kuliko Yesu utalitafuta, linaloweza wewe kufanya nini? Kukutoa kuzimu na kukuingiza wapi? Angalia unavyodanganywa. Na kwenye hiyo ibada ya kumwombea huyo marehemu, angalia watu wanavyolewa hapo vibaya sana. Ili ukae mkijua mko gizani vibaya sana. Nyumba inageuka kuwa baa hiyo siku ya kumwombea marehemu baba. Nyumba inageuka kuwa nini? Ndio ukijua ni nyie mmekufa kabisa. Yaani mmedanganywa mpaka hamfai. Yaani hata kusoma Biblia yani imekushinda. Kama imekushinda hata kusikiliza imekushinda. Hata kumwambia Bwana haya unayoyasema umeyatoa kwenye kitabu gani? Imekushinda. Siku ya kumwombea huyo mnayemuombea ni bia kwenda wapi? Na huyo aliyekuja kuongoza hiyo ibada anachomoa kakola, akichomoa tu hivi ni mlevi mwenzenu. Akiingiza tu kidole hapa, akivuta hivi ni nani? Akitoa joo hivi ni nani? Akitoa suti ni nani? Akilegeza tai ni nani? Huyo ndiye atakuombea uende mbinguni. Astaghfirullahi wa bilalamin. Huyo aliyetoa kakola hivi ukambandikia bapa moja, akimaliza anasema tuombe. Huyo ndiye atamwambia Mungu, huyo uliyekutoka kunywa naye hapo ndiye atamwambia Mungu, mtoe huyo huko kwenye moto, ni mshirika wangu, mweke wapi? Akivua joo ni mlevi mwenzako, mnazigonga, na ndiye aliyetoka kumwombea baba yako alale. Kwa nini? Mbona mmeliwa vibaya sana? Na wewe wala umetulia. Unajua akishavaa lile vazi tu tayari ni mtu mwingine, lakini akilivua tunaweza kunywa naye, na anazipiga, na ili kuonyesha kwamba ni sonko, halewi, halewi, ili kuonyesha kwamba ni sonko, afanye nini? Bandika, bandika, nyie mnatapika huko, yeye bado anakung'uta hapa. Na zikiwakolea wanakwaya wanaanza kupiga nyimbo, chupa ziko kwenye meza, ili ukawa ukijua kwamba yani mmekufa kiasi ambacho hakuna wa kuwasaidia. Halafu hao wanakwaya ndio waliokuwa wanamsindikiza huyo mama yenu au babu yenu mliokuwa mnamwombea akapumzike. Kwa nini? Zile sauti za pombe ndio zitakazomfanya Mungu abadilishe mawazo. Leo naomba niwapasue. Baba, tutahama kanisa, ondoka. Mimi ninachotaka uingie mbinguni, nisije nikakupamba hapa halafu ukaenda jehanamu. Sitaki nikupambe leo halafu hasara ya nafsi yako ikaja ikatembea nawe jehanamu ya moto. Nataka ukanyage kwenye madhabahu takatifu ile kuu kabisa ambayo amekalia mwenyewe yule tunayemsujudia hapa, yule tunayemwabudu hapa, yule tunayemwinamia hapa, Ufike pale ukasujudu na wewe mwanangu, ukamwangukie, ukamshike miguu yake, ukamwambie mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Mwanangu, sina mafuta ya upako ya kukufanya uingie mbinguni, ila kiishi vile Bwana anasema tutaingia mbinguni. Naongea haya yanauma, na unasema sana ndugu zangu, hata mimi nimezika ndugu zangu, lakini kweli ya Mungu haibadilishi kwa sababu mchungaji amefiwa. Hata mchungaji amefiwa na baba yake, kweli ya Mungu inabaki pale. Utajidanganya na wewe mwenyewe ukikaaga, ukitulia, unajua kabisa kwa besi iliyokuwa inapigwa mbele ya chupa za bia, na baada ya kutoa kale kakora, mpaka baada na wewe mwenyewe baada ya dakika 20 ndio ukagundua, ah, mbona huyu kama ni huyu mchungaji aliyekuwa anaongoza. Yaani wewe ndio unakuja kustuka wakati huo mshabadilishana chupa ya ini ya tano sasa, na yeye yuko vizuri, wewe unataka wewe unakohoa huko kuonyesha kwamba analala kwenye friji, zimeshamzoea pombe, zinamjua na yeye anazijua. Na wapenda wanipendao, anaipenda pombe na pombe inampenda. Kabla hajasimama madhabahuni anapiga shoti moja ili akae nini, afu ndio anamuombea sasa huyo mzee wako ili apumzike. Kwa nini?
God bless you. Barikiwa kwa kufuatilia jumbe zetu pamoja na kile ambacho Bwana ametupa kwa ajili ya wengi na wewe ukiwemo, tunafurahia sana. Na kuomba tafadhali follow page hii, comment na ushare na watu wengine. Muhimu zaidi pale Instagram ninayo account kwa jina la Dr. Ikera. Nenda pale Instagram follow hiyo page ya Dr. Ikera. Ina mambo ya pekee na ya tofauti zaidi. Muhimu sana, nenda pale YouTube kwa masomo yote ya kina na ibada zote zinakuwa YouTube kwa jina la Dr. Peter Ikera. Mungu akubariki sana.